Wanajivunia sana sana sana, na wale waliona picture tena wanajivunia kwa sababu Angeline anaweka picha kwa ukuta ya mwanzilishi, ameweka ya Rebeka hapo, ameweka ya Mweresa hapo, ameniongeza hapo, alafu anaanza kusema Mungu wa Daudi, Mungu wa Mweresa, Mungu wa Yakobo, Mungu wa nani, wote anataja. Na kuna kitu moja anataka, aidha hana nguo, hana ugali, watoto wanamsumbua na vitu zingine ziko ndani ya kifua zinamsumbua. Anaenda kuwaambia spiriti yenyu ifanye kazi kwa nyumba yangu hii.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hatatendewa ama hatatendewa?
Hatatendewa.
Kwa ajili ametaja ile spiriti bado iko.
Amen.
Mili zinaenda, lakini spiriti ile, vile naongea hivi nikienda, spiriti yangu bado iko.
Amen.
Itafanya kazi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo uamini kwa yule alileta Israeli. Tunapovaa tunang'ara, tunasema hatutaki matope. Na matope hii mwenye alileta hii alitoka wapi? Israeli inafaa tuwe watoto wa mtu mmoja. Baba Daudi alienda akawacha Rebeka. Rebeka akaenda akawacha nani? Aliwacha nani?
Profesa.
Aliwacha Profesa John Mweresa Kivuyo the second. Ili naye awadrive mahali atafika mwenyewe. Kalinoto ile zimbanga ung'ang'ana. Hata ukitoka huko pistol unafanya kazi
bure.
Mimi niliona pistol hivi mpaka nikasema kwisha. Na nikasema kwisha. Siku hiyo kwa kanisa hii assembly mnaona hii ya Nineve. Marisasi inatoka chini, mtu ameweka hii anataka kutoa na inaanguka chini instead ya kushuka. Na macho tena saa 11 dakika 30 na kanisa imeshona. Nafikiri wale walikuwa huko waliona miujiza. Wawili ndani, wawili nje. Na unaponunuliwa na muovu, na huyo muovu kama ajui anaenda kudhulumu nani, atafanya kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilisema Waisraeli wanaenda kuisha, lakini niliona miujiza hiyo, marisasi inaanguka na kuna kiongozi hapo naye atishwi, anaokota na anakimbia nayo kwa mandizi, anasema mama weka. Nikamwambia sitaki mtu. Nne, nikamwambia si moto, anasema si moto. Bwana asifiwe. Hizo zote zilikuwa zinataka zishuti kiongozi, na wawili ndani, wawili nje kwa mlango, wakakanyaga watu, na nikaona hey, Israeli tutatoboa kweli, lakini kwa imani tunafanya nini? Kwa imani tunafanya nini? Tunaishi. Kwa imani neno la Mungu litafanya nini? Litaendelea. Kwa hiyo msiogope. Wengi wetu hapa tunaogopa tukisikia vile mzee amekuwa kujaga, wengine wanasema sasa sisi kwisha, hatuna mahali tunaenda. Lakini mlinipa courage, mlinipa courage. Mimi si mzuri, mimi sina mali, lakini mimi ni mali ya Mungu. Lakini Mungu mwenyewe akatenda maajabu katika Israeli. So mkiwa hapa mahali mnaombea, shukuru Mungu na kusema Mungu unastahili
kusifiwa.
Ametutoa mbali.
Amen.
Ametutoa ndani ya shimo, ametutoa ndani ya visu, ametutoa ndani ya moto, lakini bado anasema mnaendelea na mtaendelea. Amen.
Amen.
Kwa hivyo ninawasihi watoto wa Israeli, watoto wa Mweresa, watoto wa Daudi, wajukuu wa Daudi, msiwe na wasiwasi. Hata mtu akikukodolea macho, usiwe na wasiwasi. Hata mtu akikutusi, hakuna matusi na kwama kwako. Shukuru Mungu na unasema asante. Mungu ni mwema. Kwa sababu ananilinda kutoka chini mpaka amenileta, mpaka ameniweka juu. Hiyo ni neema ya Mwenyezi Mungu, na Mungu anahitaji muwe na ujasiri na muendelee na msukume hii gari lake lifike Galilaya.
Galilaya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Msiingie kwa vitina.